Kuna watu wengi huwa wanauliza habari ya Wakristo kwenda kwa waganga wa kienyeji na kutaka kwenda kupiga LAMLI au kupiga bao, inakuwa kuwaje hii? Ninaomba nijaribu tu kukupa mfano mmoja kutoka kwenye Biblia. Kuna mfalme mmoja wa kwanza wa taifa la Islael alikuwa anaitwa Sauli. Yeye pindi alipoingia madarakani alikuwa akimcha Mungu sana, akaamua kuwaondoa wachawi wote na waganga wote katika taifa la Islaeli. Zama za uganga na zama za uchawi zilikuwa zimeisha kipindi cha mfalme Sauli. Wakati huo yeye ilikuwa anapata majibu kutoka kwa Bwana, anapata majibu kutoka kwa Mungu wake. Baadaye ikatokea akamwacha Mungu, mahusiano yake na Mungu hayakuwa mazuri. Nini kilitokea? Baada ya kuona vita vimekuwa kubwa, mambo yamemsonga na hana majibu, akaondoka akaenda kwa mwanamke wa Endori ambaye inasadikika yeye alikuwa amejificha huko mbali akiogopa kuuawa na Sauli. Lakini Sauli akajibadilisha akaenda kwake ili kuweza kwenda kupiga bao. Alipofika kule, yule mwanamke akagundua kwamba huyu ni Sauli ndiye aliyeua waganga. Wakati mwanamke anataka kujihami, akaambia hapana, usiogope, hebu naomba nipandishie Samueli. Anakwenda kuuliza kwa mganga, anakwenda kuuliza kwa mchawi ili aweze kumpandishia Samueli. Hoja yangu sio kusema aliyepanda ni Samueli au sio Samueli, lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu yanaonyesha Samueli akapanda na akauliza, kwa nini unanitaabisha? Kama Mungu amekuacha, unategemea utapata wapi msaada? Kwani kunitaabisha mpaka kunitoa kuzimu na kuweza kufika mahali hapa? Akasema, sasa angalia, leo hii wewe pamoja na wanao watatu utakuwa pamoja nami huku kuzimu. Kisha Samueli akaondoka. Na kweli kama ambavyo alisema, ikatokea vita kubwa kati ya Wafilisti pamoja na nani? Pamoja na Wayahudi, pamoja na Waebrania, pamoja na taifa la Islaeli. Na Samueli aliondoka, alikwenda juu ya mlima, kwenye mlima Gilboa ambayo iko kwenye taifa la Islaeli ya sasa, karibu na mji mmoja unaitwa Beshani. Alipofika pale, vita vikawa vikali, watoto wake watatu waliuawa. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Jonathan, aliuawa. Melkishua aliuawa. Watoto wa Sauli wale watatu wakubwa wote waliuawa. Lakini kama haitoshi, Sauli mwenyewe naye akauawa. Hoja iliyoko ni kwamba, je, ni halali kwenda kupiga bao, kwenda kupiga LAMLI kwa waganga? Samueli alimwambia Sauli, je, kama umekosana na Mungu, ikiwa Mungu ameshindwa kupatia msaada, unategemea kuja kupata msaada kutoka kwa wachawi? Kumbuka, akiwa na mahusiano mazuri na Mungu, aliwafukuza wachawi wote kwenye taifa la Islaeli. Baada ya mahusiano yake kuwa mabaya na Mungu, ikabidi amfuate mchawi mmoja, mwanamke wa Endori, ambaye alikuweko huko Endori. Nini tunajifunza hapa? Wote wenye mahusiano mazuri na Mungu hawaendi kwa waganga, hawapigi bao, hawaendi kwa wachawi, maana Mungu ndiye ambaye anatekeleza mambo yao, ndiye anayewapatia msaada kwao. Wale ambao wameachana na Mungu ndio ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji na kupiga bao. Otherwise, wewe Mkristo mwenzangu, nikusii usiende kwa mganga wa kienyeji. Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, yeye awe msaada wako. Otherwise, tukutane wakati mwingine.